Hey, mambo vipi mtazamaji wa Trending TZ, karibu tena. Kama ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe, kulike na kuacha comment. Ebana, kama unavyofahamu ni issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na ina trend sana katika YouTube ni kwamba msanii Rayvanny ameonekana akiwa na anafanya birthday yake na mwanadada Fahyma, kitu ambacho watu wengi kimeweza kuacha mdomo wazi. Imekuwaje? Je, ameachana na Paula au ni kitu gani kinachoendelea? Lakini naomba nikutoe hofu na nikwambie kwamba leo Juma Lokole amekuja na kutoa ukweli wote na ametoa uwazi wote ni kwamba ni kitu gani kinachoendelea kati ya hawa wawili. Juma Lokole amenukuliwa akisema kwamba of course inapotokea birthday party ni lazima wazazi wote wawili waweze kuhusika ili kwa ajili ya kuonyesha upendo kati ya watoto wawili na kati ya wazazi wawili dhidi ya mtoto wao. Lakini ameweza kuwatoa shaka kabisa wadau na Watanzania wengine kwamba kwa sasa hivi tu wamekaa chini yeye na Paula na kuweza kukubaliana kwamba Paula kwa sasa aweze kufocus zaidi kwenye masomo yake, na wamekubaliana kabisa kwamba waweze kufuta pia picha za Instagram na mambo kama hayo. Lakini pia nafasi hii Rayvanny ameitoa kwa ajili ya mwanadada Paula ni kuhakikisha kwamba aweze kufanya vizuri kwa sababu ana mitihani mbele inayomsubiri. Lakini pia watu wengi wameweza kuhoji kwamba ni kwa nini Paula yupo nchini, lakini stori ambazo ni za kweli na uhakika Juma Lokole ameweza kuhakikisha ni kwamba Paula yupo nchini ni kwa sababu kule Turkey COVID imetawala zaidi, kwa hiyo masomo yao yanaweza kufanyika online, kwa ameamua kurudi nyumbani. Pia ni tatizo la homa ambalo lilikuwa likimsumbua, ndio maana ameonekana kwamba yupo hapa nchini Tanzania na kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda vizuri. Kwa masomo yote yatafanyika online, kwa hiyo na mitihani inayokuja mbeleni, Paula ameamua kufocus zaidi kwenye masomo yake na kuachana na masuala ya mapenzi kwa sasa. Kwa hiyo kila ambacho kilichokuwa kikisema kwamba wameachana, wanarudiana, ni kitu gani kinaendelea? So huo ndio ukweli zaidi unaoendelea sasa hivi kati ya hawa wawili. Kila mmoja ameamua kufocus na mambo yake, na pia swala la Fahyma ni swala la wazazi kama wazazi kukutana na kuamua kulea mtoto wao. Kwa hiyo mapenzi bado yako pale pale, na Rayvanny mwenyewe kabisa amesema kwamba sasa hivi anaamua kumpa Paula nafasi ya kuhakikisha kwamba ana focus kwenye mitihani inayokuja na pia ana focus katika masomo, na hili limeweza kuthibitisha kwamba kwa sababu wote wanasoma nchini Turkey pamoja na mtoto wa Haji Manara, kwa hiyo wote wako hapa nchini ni kwa sababu ya COVID, na pia masomo yameweza kuahirishwa na kuweza kufanyika online, ndio maana tunaona watoto hawa wapo nchini. Kwa hiyo ni hicho tu kinachoendelea, ni Juma Lokole anaweza kututhibitishia. Kwa hiyo ni hayo tu katika Trending TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.